God sees far beyond us.
Mungu anaona mbali kutushinda sisi.
I want to anoint this man here today because he's here today.
Ka leo nimwagie mafuta mtu huyo, maana leo yuko hapa.
As Samuel anointed David
Kama vile Samueli alimwagia mafuta Daudi
as the future king of Israel,
kwa mfalme wa baadaye wa Israeli.
today, I want to humbly ask
Leo nataka kwa unyenyekevu niulize
our area MP.
mheshimiwa wetu, mbunge wetu, mheshimiwa, hey! Hey!
I want to welcome Pastor Wano.
Nataka nimkaribishe Pastor Wano.
Can somebody say amen?
Amen.
I want to anoint this man as somebody anointed David as the future king.
Kwa vile Samueli.
I anoint him as the future president.
Amen. Hey! Hey!
Look here, look here, look here.
Angalia hapa.
You will know there is God in this place.
Utajua kuna Mungu mahali hapa.
After this anointing, heaven is open for him.
Yes. Amen. Mbingu imefunguka kwa ajili yake.
Favor is upon his life.
Amen.
Protection.
Yes.
There shall be a legion of angels to protect him.
Amen. Patakuwa na malaika wa malaika wa kumlinda.
There shall be legion of angels to fight for him.
Amen. Patakuwa na malaika wa kumpigania.
God will use him because of Kenya,
Amen.
because of East Africa, because of Africa.
Amen. Amen.
Just as Ibrahim Traore is lifted in Burkina Faso, that all Africans are emulating him.
Yes. Yes. Hey.
God will use this man.
Ah. Woo. Mungu atamtumia mtu huyu.
God will use this man.
Yeah.
God will use this man.
Amen. Mungu atamtumia mtu huyu. Hey.
I want to anoint him like Samuel.
Nataka ni
Samuel used the horn oil.
Samuel alitumia ile
Horn oil.
pembe ya mafuta.
This horn is prophetic.
Pembe hii ni ya kinabii.
I wanted to take this oil and pour inside here.
Kwa mafuta haya mwaga ndani ya pembe hili.
In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit.
Jina la Baba. Amen. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
JTM, wherever you're watching me across the world,
Yes.
you know, there's a reason why God planted the biggest church in Kenya, biggest church in Africa, among the biggest churches in the world, in his constituency.
Yaani katika eneo lake Mungu akapanda kanisa kubwa. Anayo sababu Mwenyezi Mungu.
There's a reason why.
Kunayo sababu Mungu aliona.
That reason today has come to fulfillment in Jesus' name.
Na hiyo sababu leo. Amen. Sababu hiyo imekuja kutimia leo katika jina la Yesu.
Raise up your hands towards this man of God.
Inueni mikono yenu juu ya mtumishi.
Father, as Samuel anointed David as a future ruler, I anoint him as a future president.
Yes. Yes.
Amen.
Yes.
In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit.
Yes.
In Jesus' name.
Amen.
I have anointed you to humble before God. Now, as I raise you from today, from the ground as a ruler, in Jesus' name.
Amen. Napokuinua na kuinua kama mtawala kwa jina la Yesu.
Come and take your seat.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
You can now take your seat.
Unaweza kaa kwenye kiti chako sasa.
Celebrate.
Yeah.